Karibu katika mada yetu ya leo ambapo tunakwenda kujifunza vyakula vinavyoongeza nguvu za mwili na akili. Je, unahisi uchovu mara kwa mara au unakosa umakini kazini au darasani? Lishe yako inaweza kuwa sababu kuu. Mwili na ubongo vinahitaji nishati ya kutosha ili kufanya kazi kwa ufanisi. Chakula tunachokula huathiri moja kwa moja jinsi tunavyohisi na uwezo wetu wa kufikiria. Ndiyo maana leo tunakuletea vyakula 10 bora vya kuongeza nguvu mwilini na kwenye ubongo. Hakikisha unatazama video hii hadi mwisho kwa sababu kuna vitu vingi utakavyojifunza kuhusu lishe bora. Tuanze na vyakula vinavyoongeza nguvu za mwili. Hivi ni vyakula vya kawaida. Chakula cha kwanza ni ndizi. Ndizi ni tunda la kawaida na chakula cha kawaida, lakini ni chanzo kizuri cha wanga na potassium inayosaidia kuongeza nishati mwilini haraka. Husaidia kupunguza uchovu na kuongeza nguvu kwa wanamichezo. Chakula cha pili, karanga. Karanga ni tajiri kwa mafuta mazuri na protini. Zinasaidia kutoa nishati endelevu. Husaidia kudhibiti sukari na damu na kuzuia uchovu wa ghafla. Viazi vitamu. Vyakula vya wanga vyenye nyuzinyuzi nyingi vinasaidia kutoa nishati ya muda mrefu. Husaidia kuongeza nguvu kwa wanaofanya kazi nzito au mazoezi. Mchele wa brown na nafaka nzima. Chanzo kizuri cha wanga, hata nyuzinyuzi na vitamini B ambazo husaidia kubadilisha chakula kuwa nishati. Husaidia mwili kudumu na nguvu kwa muda mrefu bila kupungua ghafla. Nyama ya mbuzi na samaki. Protini ya hali ya juu inayosaidia kujenga misuli na kuongeza nguvu mwilini. Samaki kama salmon wana omega-3 ambayo husaidia kupunguza uchovu na kuongeza stamina. Sasa tuje kwa vyakula vinavyoongeza nguvu za ubongo. Hapa kuna parachichi. Parachichi na mafuta mazuri yanayoboresha mzunguko wa damu kwenye ubongo. Husaidia kuongeza kumbukumbu na umakini. Samaki wenye mafuta, salmon. Tajiri wa omega-3 inayosaidia kuboresha uwezo wa kufikiria na kupunguza hatari ya kupoteza kumbukumbu. Husaidia kupunguza uchochezi kwenye ubongo. Kuna chocolate. Chocolate husaidia kupunguza msongo wa mawazo na kuimarisha kumbukumbu. Matunda yenye antioxidant, yaani kudhibiti sumu, kama blueberry, zabibu na machungwa. Husaidia kupunguza uchochezi kwenye ubongo, huongeza uwezo wa kufikiria na kutunza kumbukumbu. Kuna mayai, tajiri wa choline ambayo ni muhimu kwa afya ya ubongo na uwezo wa kujifunza. Husaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya akili yanayohusiana na uzee. Hivyo ndivyo vyakula 10 vinavyoongeza nguvu ya mwili na akili. Kumbuka, chakula tunachokula kina athari kubwa kwa afya yetu. Hivyo, muhimu kuchukua vyakula vyenye lishe bora. Kama umefurahia video hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki. Ulikuwa nami Daktari Nikomba, hadi wakati mwingine.